Wana wa Mungu wapate maarifa, kwanza wajue mpango wa Mungu katika maisha yetu wanadamu, kama mpango wa Mungu wa wokovu, na wokovu unakuja na nini na tufanye nini kwa ajili ya kufanikiwa katika maisha yetu. Na tangu mwanzo na nafikiri tunaelekea mwisho, yumkini nikafanya kipindi hiki alafu kipindi kijacho nikamalizia somo letu alafu tukaanza na vitu vingine. Lakini tumezungumzia mambo kadhaa wa kadhaa. Tumeona wokovu maana yake ni nini, unapokuja kwa mwanadamu unakuja na nini. Tukaona kabisa wokovu kumbe ni mpango wa Mungu kwa ajili ya msamaha wa dhambi kwa mwanadamu. Mtu anapookoka tunasema amekutana na Mungu, Mungu amesamehe dhambi zake, amemfanya kuwa wa kwake. Lakini Mungu anapomwokoa mwanadamu anaponya pia na mwili wake, na anampa mafanikio, na anampa ulinzi, na anamjaza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunapozungumzia wokovu tunazungumzia mambo matano au packages tano zinazokuja pamoja na wokovu. Maanake mtu aliyeokoka ni yule ambaye amesamehewa dhambi, lakini pia ameponywa mwili wake, lakini pia amefanikiwa katika mambo yake, lakini pia ana ulinzi wa kimungu katika kila eneo, lakini pia amejazwa Roho Mtakatifu. Nakumbuka somo letu ni wokovu na mafanikio. Kwa nini tunataka kufananisha wokovu na mafanikio? Kwa sababu tunataka tujifunze mbinu ambazo zitatusababisha tung'oe mizizi ya umaskini katika maisha yetu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajawahi kupenda kushirikiana na mtu maskini. Hili neno linaweza kuwa gumu kidogo, lakini nataka nikueleze. Ukisoma Biblia, Mungu amefunua njia mbalimbali ambazo zitamsababisha mwanadamu afanikiwe katika mambo yake, afanikiwe katika biashara yake, afanikiwe katika eneo na asiwe maskini wa kipato. Sisi tunajua Watanzania wengi tumekuwa ni maskini wa kipato, na ndio maana tumekuja na kipindi hiki, hususan nimekuja na somo hili kwa sababu nataka niwafundishe watu wa Mungu wapate kujua mbinu, wakafanye kazi na wakafanikiwe. Na tunapozungumzia kufanikiwa, hatumaanishi kwamba unafanikiwa kwa sababu tu unaomba, unakaa chumbani, unanena kwa lugha, unaomba, alafu Mungu anashusha hela. Mbinguni waga hakuna hela, hela zote zipo duniani. Kwa hiyo tunapozungumzia mtu afanikiwe, tunamaanisha afate kanuni za kimungu katika kufanikiwa, na Mungu anamfanikisha mwanadamu kupitia kazi. Maana Biblia inasema anabariki kazi ya mikono yetu. Na ndio maana tunapoelekea mbele nitakufundisha kwa nini ufanye kazi. Na jinsi tulivyoenda tumeangalia ngome kadhaa ambazo tumezitaja, ngome nne zinazosababisha watu wabaki kuwa maskini. Ngome ya kwanza tumeitaja ni kutolifuata neno la Mungu au kutolitafsiri neno la Mungu. Tafsiri mbaya la neno la Mungu inasababisha watu wakae katika umaskini. Lakini ngome ya pili ni kukosa maarifa. Kukosa maarifa. Ngome ya pili ni kukosa maarifa. Ya tatu ni kukosa mpango wa kifedha. Mtu anakosa maarifa ya kimungu, anakosa mpango wa kifedha, alafu ametafsiri neno la Mungu vibaya. Na ngome ya mwisho kabisa ni uvivu. Ya kwanza, tafsiri ya neno la Mungu sio sahihi. Ya pili, kukosa mpango wa kifedha. Ya tatu ni kukosa maarifa. Ya nne ni kuwa mvivu. Maana yake nini? Inamaanisha ili ufanikiwe ni lazima upate neno la Mungu kwa usahihi, kwa sababu mafanikio halisi yanakujaga na neno la Mungu. Na ili ufanikiwe lazima uwe na mpango wa kifedha, kwa sababu unaweza kuwa ni mfanya biashara au unaweza kuwa ni mfanyakazi au unaweza kuwa unafanya biashara zako ndogo ndogo au chochote unachokifanya kwa ajili ya kuishi maisha. Kama hautakuwa na mpango wa kifedha, maanake utaishia kutumia kile kinachoingia chote bila kuweka mpango ambao utakusababisha uhifadhi fedha kwa ajili ya kufanya vitu vikubwa baadaye. Ndio maana nataka tuanze kuwa na tabia ya kutengeneza mipango ya kifedha, tuwe na budgeting. Tunafanya kitu kwa sababu tumekiweka kwenye bajeti yetu. Kama mimi naenda kufanya manunuzi, nitaenda kufanya manunuzi kwa sababu bajeti yangu inanitaka nikafanye manunuzi hayo. Kinyume na hivyo sitafanya manunuzi. Ile fedha ambayo ningeifanyia manunuzi nitaificha kwa ajili ya kuwekeza katika miradi mbalimbali hapo mbeleni. Hiko ndicho kitu ambacho natamani kitokee katika maisha ya mtu anayenisikiliza. Lakini ngome ya mwisho tukaona ni kwamba ili tufanikiwe lazima tusiwe na mvivu. Biblia inasema mtu mvivu anafananishwa na bawaba iliyokaa katika mlango. Maanake bawaba wakati wote iko pale pale, inausaidia mlango kuzunguka zunguka tu. Bawaba hiyo, mlango unafunguka na kufunga, unafunguka na kufunga, ndiye anayefananishwa mtu mvivu. Anakaa katika kitanda chake, anajifunika blanketi lake, anageuka geuka upande na upande kama bawaba inavyogeuka mlangoni, lakini hataki kuinuka na kwenda kufanya kazi. Na Biblia inasema ole, amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Na hii nalo ili andiko linasema amelaaniwa mtu yule afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu. Mara nyingi nayo tumeipa tafsiri mbaya. Tunafikiri kwamba kazi ya Mungu tu ni kuhubiri. Anafanya kazi ya Mungu. Mkulima anapoenda kulima anafanya kazi ya Mungu, kwa sababu sisi tunategemeana, kwa sababu hakuna mtumishi wa Mungu atahubiri siku 360 na ngapi mwaka mzima bila kula. Ili ale, lazima mtumishi wa Mungu ambaye ni mkulima awe ameshalima. Na huyu mtumishi wa Mungu akishakula anahitaji kuvaa ili ale. Mtumishi wa Mungu mfanya biashara, muuza nguo, ameshafanya biashara, ameenda ameuza. Na mara nyingi tunalalamika, tunakosa watu wanaofanya maamuzi vizuri, tunakosa viongozi bora. Kwa nini? Kwa sababu yumkini kuna mwalimu alizembea kufundisha darasani, kwa sababu Mungu amekupa kazi ya kufundisha ili upate kuwasaidia Watanzania kuja kufanya maamuzi sahihi baadaye. Kwa sababu huyo mwanafunzi ambaye yuko darasani yumkini ndio waziri mkuu wa kesho. Huyo mwanafunzi ambaye yuko darasani yumkini ndio rais wetu wa kesho. Maamuzi yake atakayokuja kufanya baadaye yanategemea sana na vile unamwandaa katika elimu sasa hivi. Kwa hiyo kazi tunazozifanya hizo zote ni za Mungu. Rais Magufuli anafanya kazi ya Mungu, mawaziri wanafanya kazi ya Mungu, wale wanafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya mema, lakini watumishi wa Mungu wanafanya kazi ya Mungu kwa ajili ya kuandaa watu waende mbinguni. Na sisi tunashirikiana na watumishi wa Mungu kwa ajili ya mema ili kufanya maisha yawe rahisi, kwa sababu mwananchi au Mkristo anatakiwa kwenda kulipa kodi. Ili alipe kodi anatakiwa kuingiza fedha, ili aingize fedha anatakiwa kujua mbinu za kuingiza fedha. Na ndio maana tunakufundisha ili uchukue hatua, ukafanye kazi kwa bidii, ukapate fedha, ukafanikiwe kimapato, ukafanikiwe na kiroho. Tunafundisha neno la Mungu likakutoe katika hali ulionayo, likakutoe katika umaskini, likakutoe katika kutokufahamu, likakupe maarifa, alafu yale maarifa yakusaidie kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika safari ya kwenda mbinguni. Nilisema hapa wokovu, huwezi kuzungumzia wokovu uliotenganishwa na mafanikio. Mungu anapomsamehe mtu dhambi, anamponya na mwili. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia wokovu uliotenganishwa na uponyaji. Mungu anapomwokoa mtu anampa ulinzi. Kwa hiyo huwezi kuzungumzia wokovu uliotenganishwa na ulinzi. Mungu anapomwokoa mtu anamjaza Roho Mtakatifu. Huwezi kuzungumzia wokovu uliotenganishwa na Roho Mtakatifu. Lakini na sehemu yangu ya pili nataka tunaangalia wokovu na mafanikio. Nikija katika mafanikio, unakuta kabisa sio mpango wa Mungu mwanadamu abaki kuwa maskini. Na ndio maana ukisoma katika Luka sura ya 4 mstari wa 18, wakati Yesu anatangaza huduma yake alisema, Roho wa Mungu u juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Kitu cha kwanza kabisa ambacho Yesu amekitangaza, ukiacha mambo mengine, ukiacha kufunguliwa vipofu, ukiacha kufunguliwa wafungwa, ameanza anasema amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Hii inanipa ujasiri kusema kwamba mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu Ni kuona kwamba anafanikiwa, awezi abaki kuwa maskini. Na andiko lingine ambalo linanitia moyo tulilisoma hapa mwanzoni ni Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Biblia inasema kwamba Yesu ingawa alikuwa tajiri akafanyika kuwa maskini, ili kwa umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Kwa maana Yesu aliamua kuwa maskini ili kwa umaskini wake tupate kuwa matajiri. Kwa maandiko hayo na ujasiri kabisa wa kusema sio mpango wa Mungu tubaki kuwa maskini, kwa sababu kama ingekuwa ni mpango wa Mungu tubaki kuwa maskini, hata Yesu asingekuja na ujumbe wa habari njema kwa maskini. Hivi habari njema kwa maskini inaweza kuwa ya namna gani? Habari njema kwa maskini lazima iwe inayosema umaskini wako hautakuwepo tena. Hata kama ni mgonjwa, habari njema kwa mgonjwa lazima iseme umepona. Kwa yule aliyefungwa, habari njema itasema umefunguliwa. Kwa yule kipofu, habari njema itasema unaona. Hiyo ndo habari njema. Na Yesu anasema Roho wa Bwana u juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Yomkini anazungumza na mtu hapa, maisha yake hayajakaa vizuri sana. Nimekuja kukutia moyo, nimekuja kukuambia ya kwamba unaweza kufanikiwa ukigundua, ukijua neno la Mungu na ukijua mpango wa Mungu katika maisha ya mwanadamu ni nini, utakwenda kufanikiwa. Watu wanasema tusiangalie sana mafanikio ya mwilini kwa sababu safari yetu ya kwenda mbinguni. Nataka nikwambie, tangu watu wamesema tunaenda mbinguni, bado tupo. Sikatai kwamba tutaenda mbinguni, lakini wakati tunaelekea mbinguni tunahitaji kuishi, na wakati tunaishi tutahitaji kula, tutahitaji kuvaa, tutahitaji kulipa kodi za nyumba, tutahitaji kujenga nyumba, tutahitaji kulipa ada. Hivi vyote vinahitaji fedha, na hatuwezi kukaa kwenye maombi tukasema tunamwomba Mungu ashushe fedha. Mbinguni hakuna fedha, fedha ziko katika benki ya Tanzania. Kwa hiyo ili uzipate kuna mchakato, mfumo ambao hata Mungu ameukubali. Fanya kazi ya halali kwa mikono yako, utapata fedha, alafu utapata vile vitu ambavyo unataka kuvifanya katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta ni mpango wa Mungu kabisa. Kama Yesu alifanyika kuwa maskini ili kwa umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Kama alitoa tangazo la kwanza, Roho wa Bwana u juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Inamaanisha kuna kitu, kama tunaendelea kuwa maskini, kuna kitu hakiko sawa. Aidha hatujalielewa vizuri neno la Mungu, aidha hatujaelewa ujumbe wa Mungu katika maisha yetu, aidha kuna kitu hakijakaa sawa katika maisha yetu. Na ndio maana nimekuja, nataka nikupe ujumbe ili ukarekebishe kile kisichokuwa sawa, ukaanze kufanikiwa. Hakuna mtu ambaye atalifuata neno la Mungu kwa usahihi akabaki kuwa maskini. Watu wote, kwa mfano wa Tanzania wengi wanapenda kufanikiwa. Ukiona Mtanzania afanikiwi, aidha hana kitu cha kufanya au ajui afanye nini. Sasa sisi kama watumishi wa Mungu tunatakiwa kuwafundisha na kuwaibulia fursa ili wakapate kufanya kazi ya Mungu, na hata akifanikiwa, maanake anakuwa na uwezo mzuri wa kumtolea Mungu sadaka. Na hiyo imekuwa ndio tamaa yetu kama sisi Canaan Christian Worship Center. Na ndio maana tumefundisha neno la Mungu kwa usahihi, tumefundisha watu na kuwatia moyo kuwa wajasiriamali, kufanya kazi za mikono, kufanya kazi za kilimo, kufanya kila kazi ambayo Mungu ameiruhusu ifanyike ili maisha yakapate kwenda sawa sawa. Sasa nataka tuangalie watu wachache ambao walikuwa ni marafiki wa Mungu. Tuangalie maisha ya watu wachache ambao walikuwa ni marafiki wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hizi baraka tunazozisema zinaanza kwa Ibrahim. Ibrahim alikuwa rafiki wa Mungu na akawa baba yetu wa imani. Lakini ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kuanzia pale mstari wa 2, kuna kitu nataka tukisome, alafu ujue kile ambacho Mungu anataka tuwe nacho. Anasema, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Mungu anamwambia Abraham, anasema nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika maisha yetu, kwa maana kwamba Mungu anataka tuwe baraka, anataka tuwe taifa kubwa, anataka kulitukuza jina letu, anataka tuwe baraka kwa wengine. Maanake anasema nitakufanya, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Ukienda mstari wa 3 anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika jamaa zote za dunia watabarikiwa, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Anasema yeyote atakayekulaani atalaaniwa, atakayekubariki amebarikiwa. Hiyo ndiyo tamaa ya Mungu katika maisha ya Mkristo. Hiyo ndiyo tamaa ya Mungu katika maisha yetu. Anasema hii, anamwambia Abraham ambaye ndiye baba yetu wa imani, anasema nitakufanya taifa kubwa. Ukienda katika tafsiri ya New Translation Version, anasema nitakubariki na kukufanya uwe maarufu. Anasema I will bless you and make you famous and you will be a blessing to others. Anakuambia I will bless you and make you famous and you will be a blessing to others. Nitakubariki na kukufanya uwe maarufu na utakuwa baraka kwa wengine. Maanake Mungu anakufanya uwe taifa, analitukuza jina lako liwe maarufu, alafu anakusababisha uwe baraka kwa wengine. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 13 mstari wa 3, anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa imeandikwa, amelaaniwa kila aangikwaye juu ya mti. Ukiendelea kusoma anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Maana yake kwamba Biblia anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Kwa nini alitukomboa kutoka katika laana ya Torati? Anasema ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikie mataifa katika Kristo, tuweze kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Utasema mtumishi wa Mungu, hapa Biblia imezungumzia ni Ibrahim. Ibrahim hakuwa Mtanzania, Ibrahim hakuwa Mwafrika. Na mimi nakuja na kurudisha katika mstari wa 3 sura ya 12, anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Maanake katika Ibrahim jamaa zote wa dunia watabarikiwa. Hapo katika jamaa zote ndio tunamkuta Mchaga, tunamkuta Mkurya, tunamkuta Mluguru. Taja kabila lako. Mungu amesema jamaa zote wa dunia watabarikiwa katika Ibrahim. Kwa hiyo usiseme Ibrahim hakuwa Mwafrika. Lakini pia ukienda katika kitabu cha Wagalatia pale, Wagalatia ile 13, ukienda katika mstari wa 20 na Wagalatia 13, ukienda katika mstari wa 25, anasema na kwa kuwa wewe umekuwa wa Kristo, kwa kuwa mmekuwa wa Kristo, mmekuwa uzao wa Ibrahim. Maana yake kwa kumpokea Kristo sisi tunakuwa uzao wa Ibrahim, tunafanyika kuwa Wayahudi, tunafanyika kuwa kabila sawa na Ibrahim. Na ndio maana sasa tukifanyika kuwa kabila sawa na Ibrahim, hii baraka ya Ibrahim itufikie mataifa, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Hapo sasa unajiuliza, Mungu anasema ahadi ya tupate kupokea baraka ya Ibrahim. Ujiulize, baraka ya Ibrahim ilikuwa ni aina gani? Baraka ya Ibrahim ni ipi? Ili tupate tuijue na kuichuchumilia tupate kuipokea. Ndipo sasa tunapoenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2, anasema naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Ibrahim alikuwa tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Huyu Ibrahim ndio baba yetu wa imani.
Manake baba wetu wa imani sisi alikuwa tajiri sana wa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu. Na Biblia inasema inatufanya tuwe warithi sawa sawa wa ahadi ile Abraham. Manake inataka na sisi kama tumekuwa uzao wa Ibrahim tuwe tajiri sana wa mifugo, fedha na dhahabu. Sasa kwa nini uendelee kubaki maskini? Na Biblia imesema alikuwa maskini ili kwa umaskini wake sisi tupate kuwa matajiri. Kwa nini uendelee kuwa maskini? Lazima uchukue hatua, uanze kufanya kile kinachotakika kufanyika ili maisha yako yaanze kubadilika katika jina la Yesu Kristo. Lakini kwa kumalizia, nataka nizungumze ni marafiki wachache wa Mungu. Angalia Mungu akijitaja, anasema yeye ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Na nikaamua kwa sababu mpaka Mungu anaamua kujiita kwa majina ya watu wake, inamaanisha hao watu ni watu ambao wamekubaliana na Mungu na Mungu anawakubali na Mungu amewashikilia, ni watu wake, amewakubali. Nafikiri hiyo lugha umenielewa vizuri sana. Kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Tushaona Ibrahim kuanzia ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 2, anatuambia alikuwa tajiri sana wa mifugo, alikuwa tajiri sana wa fedha, akawa tajiri sana wa dhahabu. Lakini tukija kwa Isaka, ukienda katika kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 13 pale mpaka wa 15, nitakusomea kwa haraka haraka tunapomalizia kipindi chetu. Mstari wa 13 mpaka wa 5. Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi, au Wafilisti wakamuhusudu, maanake wakamuonea wivu. Alikuwa tajiri mpaka wakamuonea wivu. Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahim baba yake, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Abimeleki anamwambia Isaka, maanake hapa Biblia inamzungumzia Isaka jinsi alivyokuwa na mafanikio, alivyokuwa na fedha za kutosha, alivyokuwa na mtu aliyefanikiwa, mpaka Abimeleki anamwambia utoke kwetu, maana una nguvu kuliko sisi. Tunamkuta mtu mwingine hapo, Isaka akuwa mtu hohehahe, Isaka akuwa mtu maskini. Kwa nini uendelee kubaki kuwa maskini kama unamtumikia Mungu wa Isaka? Kwa nini uendelee kuwa mtu maskini? Lakini tumalizie na kitabu cha Mwanzo sura ya 30 pale mstari wa 20 wa 20 na ngapi? Tuseme mstari wa 43. Mstari wa 43. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Anazungumziwa Yakobo. Mungu alimfanikisha Yakobo, akawa na vitu vingi, akawa na mali mingi. Ukienda katika mstari wa 33, akamuuliza nikupe nini? Yakobo akasema usinilipe kitu, ukinifanyia neno hili nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoadoa na marakaraka, na kila mnyama mweusi katika hao kondoo, na aliye na marakaraka na madoadoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu. Haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo utakapokuwa kwa habari. Kwa hiyo akawa anafanya mpango, lakini mwisho wa siku akaja kufanikiwa sana. Ndio mstari wa 43 anasema, kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi, vijakazi wengi, na watumwa na ngamia na punda. Huyo ni nani? Ni Yakobo. Kwa hiyo hapa tunamwangalia Ibrahim, Isaka, na Yakobo. Na Mungu anajiita yeye ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Ibrahim, ni Mungu wa Isaka, ni Mungu wa Yakobo. Hawa watu hawakuwa watu maskini. Tukimalizia na kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya kwanza kabisa pale utakuta Mungu anajivunia Ayubu. Nataka nisome tu kitabu cha Ayubu sura ya kwanza. Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepuka na uovu. Maana Ayubu alikuwa ni mkamilifu, mtakatifu, alikuwa anampenda Mungu. Lakini ukienda mstari wa 3 anasema mali yake nayo yalikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi ya ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani wengi sana. Basi hivi mtu huyo alikuwa ni mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mkuu sana kuliko watu wote wa upande wa mashariki. Lakini nataka nikuthibitishie kwa neno la Shetani. Mstari wa 6 anasema ilikuwa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda kujirudhisha mbele za Bwana. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamwambia Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa maana hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na maovu. Lakini angalia mstari wa 9, Shetani anasema nini? Shetani anasema, ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira na ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, na mali yake imeongezeka katika nchi. Kwa hiyo Shetani anamwambia huyu anakutumikia wewe kwa sababu umemfanikisha. Kule juu anasema alikuwa mtu mkamilifu. Ayubu naye hakuwa hohehahe, hakuwa maskini. Kwa nini ubaki kuwa maskini? Baada ya kusema maneno hayo, ni maombi na dua yangu, Mungu akakusaidie ukapate kufanya kazi za mikono, akakupe ufunuo wa kufanikiwa katika maisha yako. Kusema hivi, yumkini kuna mtu ananisikiliza hajawahi kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa nini tuendelee kufunga kipindi hiki ukiwa bado hujamwachia Yesu maisha yako? Ni wakati wako mzuri wa kukutana na Mungu abadilishe maisha yako. Yote ambayo nimeyafundisha yanaweza kuwa na maana ukimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako. Kama uko tayari, sema kwa moyo, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Asante kwa ajili ya neno hili. Nisamehe dhambi zangu. Nazichukia dhambi zangu zote nazozikumbuka na nisizozikumbuka. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia siku ya leo, naamini kwa moyo wangu ya kwamba ulikufa na kufufuka kwa ajili ya ukombozi wa maisha yangu. Nakiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hivyo nimeokoka. Kama umesema maneno hayo kwa moyo na kuhakikishia umekuwa rafiki wa Mungu, kinachotakiwa kufanya uwe mwaminifu katika kujifunza maneno ya Mungu, ili Mungu akufundishe kwenda hatua pamoja naye, na Mungu hatakuangusha. Lakini mkini kuna mtu ananifuatilizia, ni mgonjwa, pengine anaumwa, na pengine ugonjwa ambao anaumwa madaktari wamesema hautapona. Niko na ujumbe na habari njema. Yesu ni mponyaji wa magonjwa yote. Yumkini kuna mtu ananiangalia amepimwa akakutana na corona iko positive. Siku hii ya leo nataka nilitume neno la Mungu lipate kufikia pale ulipo, ili ukapate negative kwenye corona, negative kwenye ukimwi, na ukaponye kansa na kila kitu ambacho kimekusumbua. Hebu weka mkono wako katika chombo ambacho umekitumia kunisikiliza. Kama umetumia simu, weka mkono juu ya simu. Kama umetumia kompyuta, weka mkono juu ya skrini ya kompyuta.
Kama umetumia screen, weka mkono juu ya screen yako, alafu fuatisha maneno haya. Nguvu ya Mungu itapenya, itakutana na wewe pale na kuondoa magonjwa yako yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya ndugu yangu anayenisikiliza. Tazama hitaji lake, tazama mwili wake una magonjwa, nami kama mtumishi wako nalituma neno lako Bwana likapate kumponya katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya magonjwa naiondosha katika jina la Yesu Kristo, ikapate kumwachia mtu huyu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, nikitangaza uponyaji kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amen. Kama umesikia maneno haya mazuri na kuhakikishia, anza kujichunguza, utakuta mambo yamekuwa safi. Lakini kama Mungu amekufanyia kitu, usiache kutushirikisha pale kwenye nani, kwenye Facebook yako, kwenye YouTube yako, kuna sehemu ambayo unaweza kuweka ushuhuda wako, unaweza kutuwekea namba yako ya simu, unaweza kutuwekea ujumbe, Mungu amekufanyia nini. Sisi tukipata namba yako ya simu tutakupigia.